Hadi my mama, I haven't helped her for the last 2 years. Nilikuwa namwachia nyumba nikacha kwa foundation. Nakuja kutengenezea nyumba. Mwenye anataka kutengenezea nyumba ati kwao, ati you want to exchange blows with me. Hapo ndo penye disrespect imefika.
Wewe nilikulazimisha ujenge nyumba kwetu.
We, I'm talking, I'm talking.
Ah, nilikulazimisha ujenge nyumba kwetu.
Sawa.
Nilikulazimisha?
Kidogo mami, nikuulize swali.
Eh.
Wacha ukasirika, sawa?
Sasa anaanza kutaja vitu zenye amenifanyia. Ulinifanyia when I was your wife. Ulikuwa unafanyia bibi yako. Did I force you ujenge nyumba kwetu?
I'm doing whatever thing nakufanyia, even my parents simfanyii, then even I cannot be thankful about it.
Thankful it was then. Hapo ndio nilikuwa nini? Ulikuwa unafanyia mabibi yako. Ulikuwa unafanyia bibi yako. Hiyo nyumba inakuuma sana, si ndio? Si mkuje mubebe nyumba basi upelekewe mamako huko.
Ha.
Ngoja nikwambie tusisumbuane na story ya nyumba. Me, I'm here for because of my kids. Achana hiyo nyumba, it's part of whatever we are going to grab from you.
Grab.
Yes.
Grab.
Yes. Ndio hiyo hatred niko nayo kwa huyu mwanaume. Mimi, I'll take you down. Thankful it was then. Hapo ndio nilikuwa nini? Ulikuwa unafanyia mabibi yako. Ulikuwa unafanyia bibi yako. Hiyo nyumba inakuuma sana, si ndio? Si mkuje mubebe nyumba basi upelekewe mamako huko.
Ha. You talking about my mother hivyo vile unaongea hivyo?
Eh, si nasikia hadi amenikataa. Do you think I'm going to force myself kwako na nijiforce kwa mamako? Si nasikia amenikataa?
Ndio akuje ifike to that state penye anakukataa, ameona everything. I know the character and everything, even
Sikiza, nimekwambia nini? Niliona text. Mamake ana demand pesa. Brighton, mkiwa na watoto, majukumu zikiongezeka, and I told you I lost my job. Vitu zikiongezeka, responsibility zikiongezeka, pesa itakuwa less. The money alikuwa amezoea kutumia mamake lazima itapungua because right now ameoa, ako na bibi na ako na watoto. Then life ya Kenya si kama life ya Canada. Everything there is very expensive.
everything is very expensive. Like hata ile thankful ya mzazi ile ingekuwa namtumia hata kidogo, how I was sending her back in the last 2 to 3 years nikimtumia do.
Yes.
Hiyo pesa sahizi at least hata I regret about everything. Hata nyumba ningekuwa nimeshamalizia madhe, like kila kitu ingekuwa set, I could not be disappointed kwa hii state imefika hapa.
Na wewe kiongozi, wacha nikuulize swali. Wewe ni mwanaume kamili, si ni ukweli? Huyu mwanamke of course hakukulazimisha vile ambavyo amesema ukajenge kwao.
Ah, kabisa. Yes.
Because nilikuwa carried away na mapenzi, nasema ni mapenzi.
Ilikuwaje? Kidogo bro, ilikuwaje?
Yeah?
Mamaka alisema uliachia nyumba kwa foundation. Ni ukweli?
Niliacha kwa foundation akanidanganya tutengeneze nyumba kwake because naona because
Ati nikakudanganya.
Okay, alikudanganya kiaje?
ulinidanganya.
Sasa tuko hapa
Sawa?
Foundation ilikuwa, nyumba ilikuwa inajengwa not the way tulikuwa tumeplan.
kusikiza.
We were doing all the planning, kila kitu. Plan ya nyumba venye ilikuwa inafaa ikuwe, sivyo venye wale mafundi walikuwa wanaitengeneza. You understand? So mimi nikamwambia hii venye plan inaenda itabidi tuvunje. At least hata haijafika juu. You understand? At least bado iko huko chini.
Ilikuwa story building, ni ghorofa.
So nikamwambia badala tung'ang'ane kubomoa hii tuanze tena, wacha tufanye nini, tu concentrate kule kwetu tulikuwa tushaanza already.
So you want to twist it around, you want to twist it around ikuwe ni kama foundation ilikuwa mbaya, si ndio?
You understand? And everything was going okay. Hiyo plan ilikuwa inafuatwa vizuri.
It's funny sana, it's funny sana.
Tukaenda tukamaliza kwetu,
Sasa anataka kuinterchange, anataka
Sikia side yake.
but hiyo time he was being no, hiyo time he
kuinterchange kila kitu about the foundation and everything. Sawa? Na nimeanza huko, unasema hiyo nyumba huko na nilianza from scratch huko nyumba yako. Nyumba unasema mlikuwa mmeanza nini hiyo? Ama zile simiti, zile simiti mbili zenye zilikuwa pale.
tulikuwa tumeanza, the plan was already there. Zilikuwa simiti mbili, lakini si tulikuwa tunaanza, hata kama tulikuwa tumeanza na jiwe moja baba, si tulikuwa tumeanza something. Did I even force you?
Okay, nielezee hiyo ya kwenu hiyo.
So funny.
Hiyo ya kwa kina Mr. Obura.
So funny.
Ukasema nyumba hamjafuata ile plan. Kukaendaje?
Nikamwambia tuendelee na hii ya huku. Mwanzo hata ni yeye mwenyewe hiyo siku. You know men, mkishatoka kufanya zile vitu zenyu kitandani, hizo matalks, bedroom talks hizo za kitanda, you understand? Mwenyewe akajitolea akaniambia.
Thank you for stating it. Nilikuwa ni mapenzi ilinidanganya. Naona mapenzi iko lakini hakuna.
Hey. So tukiwa hapo mwenyewe akaniambia, babe, wacha nitafanya nini? Nitakujengea nyumba kwenyu. Nani anaweza kataa ofa? Nani anaweza kataa kujengewa nyumba?
Swali tu moja.
Yes.
Sijui utakasirika ama itakuwaje. Mbona ukubali ujengewe kwenu, wazazi wako wajengewe, na wewe ukitoka Canada hamna mahali ambapo utaenda kulala. Kwa kina Obura hakuna nyumba. Inakuwaje mwanamke kamili ambao unapenda familia ya Obura ama ya Obura mwenyewe?
Hiyo hata kama hiyo kibanda yenye mamake analala, si mamake alali chini ya mti? Si analala somewhere?
So hiyo nyumba ya mamake ambaye analala, unataka aende alale, ulale huko?
Tafadhali, we can talk about everything but tulia kwanza bro, tulia kwanza bro. We can talk about everything. Lakini hapo penye you bringing my mother, penye hayuko. Hapa sasa hivi penye you are addressing mimi na yeye. Na you are talking to me, not her.
Kindly. Kama you want this conversation to iendelee, but kama you want everything ikatike, don't even mention her.
Ah, wewe usiniletee, wewe usiniletee. If you want to go, see you go. Kwani ni mimi ndo nimekuita? Na nimekwambia wache kunichekea. Sitaki kuona hiyo meno yako.
What do you want to do sasa?
Usinionyeshe hiyo meno yako. Wewe unafikiri uko na meno mazuri sana ya kunionyesha mimi?
Sasa wewe unataka tuongee nini? Kama we got talking and address my mom ni kama sijui nini.
Nilikuwa nimekuuliza swali, Miriam.
My mom is not your best friend.
Mariam. Nilikuwa nimekuuliza swali.
Yes, she's not and she cannot be.
Give her the respect that she deserve.
I don't even want her to be my best friend. Ni nini? Si amenikataa.
Nilikuwa niulize swali.
It's okay.
Mariam, naomba unijibu. Nilikuwa nimeuliza hivi. If indeed ulikuwa umependa Mr. Obura, wakati ambapo alisuggest ya kwamba anataka ajenge kwenu nyumbani na kwake hajajenga, mbona hukukataa?
Na wewe mbona historia ya nyumba inakuuma sana?
Inaniuma sababu naona ni kama
Si mwende mubebe basi nyumba mupeleke huko kwa kina Obura. Ah, msinisumbue mimi.
Una mwenye unataka tuongee? Una mwenye unataka tuongee, bro?
eh?
Si ndio? I can
Mariam, come on.
I did not force Obura.
demolish the whole thing. Si lazima nibebe.
I did not force Obura kujenga nyumba kwetu.
I can demolish the whole thing to come down. Sawa? I can demolish the whole thing na ibaki hivyo hizo mawe.
Ati udemolish nini?
I can demolish everything.
Si ukuje udemolish.
Ama I take the documents nini, jina imeandikwa kwa nani?
Jina ya kwetu.
Jina imeandikwa kwa nani?
Land ni akina nani?
Land ni jina, vitu zimeandikwa kwa nani?
Si yangu, si jina yangu. My friend.
Oh, kumbe you went and change the name mpaka ukaandika. Ulienda ukabadilisha jina mpaka ukaandika jina yako, si ndio?
Hey, ewe, kwa nini niko na marriage certificate na wewe? Why? Let me tell you, me I'm not stupid. Wewe unafikiri utanichezea? I was expecting everything.
Sasa ulienda ukabadilisha jina, si ndio?
Sikiza, ngoja nikwambie Obura, tusisumbuane.
Ah, ulienda ukabadilisha jina kwa land, si ndio?
Tusisumbuane na story ya nyumba. Ngoja nikwambie, tusisumbuane na story ya nyumba. Me I'm here for because of my kids. Achana hiyo nyumba, it's part of whatever we are going to grab from you.
Grab.
Yes.
Grab.
Yes, what you are going to get from you.
Mpaka you've grab, mpaka you've already umeshaenda kubadilisha kila kitu kwa domicat.
Obura, wewe ujue umekanyaga waya gani? You don't know me. Usifikiri ile siku ya airport. I was even telling him, nilikuwa nimepatia Mariam kitanda alale. Sahii Mariam ameamka, you're going to face me. You don't know me. Hunijui.
That's more of a threat ama hiyo ni?
Take it whatever you want to take it. Unanisikia? Take it. Someone once told me, ile upendo uko nayo kwa mtu, mkija kukosana, it is the same same hatred that you're going to have. Ndio hiyo hatred niko nayo kwa huyu mwanaume. Mimi, I'll take you down. Obura, you don't know me.
It's a threat. It will take me down. You'll take me down.
Yes, I'll take you. Yes.
You'll take me down. You know whatever thing that you are saying?
First of all, you cheated on me. You walked away. Umenikataa, umekataa watoto, familia yako imenikataa. Mamako alikuwa on video call kwa harusi yetu, mamako anasema nijui mimi. Uliwapigia simu ukiwaambia wazazi wako unanioa, mamako anasema nijui mimi leo hii. Na wewe umekuja hapa, you
Because
Swali ni
wanted
of your
mamako
to beat me.
characters.
mzazi alikuwa kwenye video call ama ulikuwa umetafuta mama mwingine? Sababu mamako mzazi sidhani kama atadanganya yale mambo ambayo alikuwa anazungumza.
But ona, at this,
Everything was a cooked up story.
So si mamako mzazi alikuwa?
skiza, at this, so unaona, at this rate, this man can do anything.
See, mama yangu mzazi alikuwa kwa video call. Even you've never even have you met you've never even met my mom.
Huyu mwanaume hata kuniua anaweza kuniua. Unasikia?
Sawa.
Unasikia?
You've never even met my mom.
The more reason I hate you.
Sawa.
Obura, I hate you.
Ngoja, unajua kuna kitu ambacho kimenishtua kidogo.
Hey.
Obura anasemaje?
That wasn't my mom, bro. Kwa video call, she
Unasikia?
Ukifanya harusi.
wasn't my mom because from the word go, nikipatana na yeye kila kitu ilipotea, akili yangu ilipotea, everything was driven kwake, kila kitu.
Unasikia?
Sawa. Pesa situmii madhe, like my sisters, their schooling, sawa. My mom and everything. Hata the wife that I had sikuwa na kwa sababu ya mapenzi, sawa.
Kwa sababu ya mapenzi, let me tell you.
My mom from the first place alisema hataki bibi wa pili, ya nini? Sitaendelea kama niko na bibi wa pili. That was my mom stated.
So let me ask you today, hebu ngoja.
Na singe ange na alikuwa ameinsist lazima kuwa najua my mom ama any close person to me ndio wedding iendelee.
Lakini ulisikiza mambo mazito mamaka alisema? Alisema unakamuliwa, ukishamaliza kukamuliwa nini fanyike?
Na hiyo si ndio Kenya amefanya. Anasema ati she will bring me down.
Hajakukamua sababu kama alikuwa amekukamua.
Kama ameshaenda kwa Land and Commission ashabadilisha.
Mimi sikuwa namdanganya, sikiza.
Ashaenda kwa Land and Commission ashabadilisha jina, ameandika jina yake.
Mimi sikuwa namdanganya. I was doing my duty as a woman. Wewe ushasikia wanawake wa Coast venye wanaangalianga watu wao. Me, I was just doing my part as a woman. And if you are a woman and you know how to use your power, you can get whatever you want to get. So siku kulazimisha unifanyie vitu. It's because of the love I used to give you. And my friend, you're going to miss that.
Huyu atajileta, namjua. Sahii anajifanya fanya hapa because ako na mamake. He'll come back to me crying, begging.
Na niulize tu swali. Mariam, Mr.
Yes.
Obura umekaa naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo mahusiano yenu ya kimapenzi, endapo ama ashai kuchiti tena kwenye mapenzi ama ni mara yake ya kwanza?
Ni mara ya kwanza, sijai mpata tena siku ingine, but I was shocked.
Kama ni mara yake ya kwanza, inamaanisha kwamba kuna tabia fulani ficha ambayo ulikuwa nayo ambayo ilimfanya akakanyagia kukwambia kwamba ako na bibi wa kwanza.
Na wewe ni nini unataka what are you even suggesting? Ni nini unataka kuongelelea?
See, you cannot answer a question with a question. It's a simple question. Just answer the question.
Tabia gani? Tabia gani? What umeniuliza nini mwanzo hata Brighton? Ni nini umeniuliza?
So ile kenye the conversation zenye tuko nayo hapa is just a waste of time.
Nauliza swali tena.
Hakuna kenye amesikia. And having a conversation.
Wewe si unyamaze. Ni nini niongea na wewe? Ni wewe naongelesha. Mwanzo nimekwambia usinionyeshe wewe meno yako, unafikiria wewe meno yako ni
Uzuri hasira itafika penye itafika, but there's nothing you can do. Just take it that way.
Unajua unanifanya mpaka natazama meno ya Obura, kwani hakuna shida gani? Mimi naona kwa fiti. Ama mimi naona zogwan.
Ah.
Anamwonyesha nani? Anamwonyesha nani?
Oh my God. Hey, Mariam, wacha hasira tuzungumze kama watu wazima tafadhali.
Anamwonyesha nani hayo meno? Na we, listen to me, Brighton, you are really wasting my time. Let me tell you, I'm frank, unaniwestia time.
Unajua shida ni kwamba
Ni nini tumekuja kuongelelea hapa?
kutafuta suluhisho,
Suluhisho gani tunapata suluhisho wapi hapa?
kumbuka hasira hasara.
Seriously?
Juu ukitoka hapa na hasira zako, Mr. Obura pia fanya the same thing, sioni kama mtasikizana tena.
Mimi sitatoka na hasira yote, bro.
Sababu mimi najua kuna mambo mengi mmefanya mkiwa pamoja.
Nisikie bro, wait first, wait first. Unajua unaiweka natoka hapa na hasira. I'm at ease, nimetulia, hakuna hasira. And I'm not holding anything against her.
Unajua najua ni kwa nini Mariam, naelewa hasira ya Mariam pia yeye.
Kitu yote amefanya, kitu yote amefanya iko sawa.
Mariam, umeishi na yeye kwa muda mrefu. Umefanya all sorts of investments. Umefanya mambo yote kwa pamoja. Na umefikia hapa haumtaki tena. Ama umtaki, na sijui kama umtaki ama unamtaka ama unapigania the first wife aingie.
Mimi siko mimi hata kwa image yake, hata saa hii mimi niko at ease na kila kitu, hadi kuniambia sijui ati yo nini nini.
Labda mjafanya investment.
Mimi unajua hizi hidden character ndio ameanza kuzitoa.
Mariam, swali, kuna mambo ambayo mmefanya kama kuinvest pamoja, kuna vile vitu ambazo mmenunua labda kwa pamoja, na kama ule wakati ambao labda pia huku umepoteza hela zako, ulikuwa umefanya nini na Mr. Obura?
Nilimpick from ground after kazi ilikuwa imeisha, nilimpick from ground mpaka nimweke vile ako hivi saa hii.
Ulichangia nini?
Alinipata nikiwa na job yangu. Job iliisha baada ya kujifungua huyu mtoto mwingine. You understand? Si hata alinipata sikiwa na kazi yangu, alinipata nikiwa na kazi yangu. Yes, we have some investments zenye tumefanya na yeye.
After fearing God, fear women. Nilikupata kama uko na kazi.
Yes.
After fearing God, bro, take time to fear women.
Alinipata nikiwa na kazi yangu. So, let me tell you the truth, Brighton. Whatever tumeinvest na yeye tunagawanya 50-50. Na yake bado itagawanywa hiyo 50 yake ipatiwe watoto.
Ati what? Tebu wait first, ngoja kwanza. Tulia kwanza, tulia kwanza. 50-50 ya?
Kila kitu yenye tumeinvest tukiwa na yeye.
50-50 ya nini?
Kila kitu. Kila kitu, my friend.
Maybe when I'm dead.
Hey, when you are dead, basi utakufa ndo tubakie
Maybe when I'm dead.
Unaweza taja
na vitu.
Sawa. Maybe when I'm dead.
zile vitu ambazo umefanya kwa pamoja, Mariam?
Hakuna, there's nothing with me that we've invested with you tuna split in between.
Kiongozi, tulia niulize swali tafadhali.
Everything is bullshit. I cannot.
Tuko na shamba ya
Kuna
That's bullshit.
mananasi huko Coast. Tunapanda mananasi, Del Monte wanakuja wana, you understand hizo vitu. Yeah, we have a, tuko na mashamba shamba tumebuy. Tuko na, we have some apartments. Yeah, like 3.
Na hizo apartment umefanya ziko kwa majina ya nani?
Moja huko kwao, yeah. Si mimi na huyu mtu.
Na ndo maana alikuwa anataka kurun hadi kwa apartments, alikuwa anataka jina irun kwake. Sawa.
So ndo nauliza jina kwa apartment inasoma lako ama lake?
Hiyo ndo kenye jina kwa apartment nasoma yangu, bro. Siwezi, I cannot risk that. I cannot risk.
Asikudanganye.
Penye jina inasoma mimi na wewe ni hapo kwa nanasi.
Inasoma mimi na yeye. Bank account ni mimi na yeye.
Hapo kwa nanasi.
Jamani.
Bank account ni mimi na yeye.
Sawa. Ndio maana alikuwa anataka kumanage kila kitu hapo kwa apartments na ikani trigger.
Hata saa hii tumekuja, listen. Unaona saa hii venye tumekuja hivi, I was coming to take control over hizo apartments zote.
Ati you're coming to?
Yes.
You're coming to do what?
To take control.
To take control. On whose watch?
Si wewe tu baba watoto.
On my watch. You can do even a cancel everything about Canada, nibaki hapa Kenya. On my watch tuone kama whatever thing that you're speaking itafanyika.
Si ubaki. Si hata uko Canada we have some investments. Si akae.
Kwanza from the first place, this woman is a spendthrift.
Every tiny coin Kenya anataka. Whatever thing anakuwa driven na ile ya kitu nimeona ndo nataka. She's really a spendthrift.
Yes, because I'm a queen.
Nimespendia sana.
Na wewe ukienda kuniparade kwa marafiki zako mimi ni msupu, nafikiri ni bure. I must look good. Na mwanamke kuangalia kukaa anapendeza ni nini? It's money. Yes, ukikaa na mimi lazima ukuwe na pesa, my friend.
So without money, Obura, sahau story yako.
I didn't say that. But mwanamke kuwa mrembo lazima pesa itumike.
Bro, this woman I've really spent on her. Ile kushinda hata vile how I spent on my own parent ama on my own, my little sis.
The Bible says ukipata bibi unafanya nini? You live. Unaachana na mambo ya watu.
Blessings come from.
I know, sija kukataza kuangalia watu wa kwenyu, but ukishanioa, you have to take care of me. I'm your wife. Oh, I was your wife rather.
Wow, Mr. Obura na Mariam hapa.
Kama ingekuwa kama inawe ningekuwa na uwezo, I could have made a call kwa advocate huko Canada. Yani anything about me na wewe ikuwe cancelled. Kushinda yani itani drag vitu mingi sana.
Obura, hey. Obura, mbona unachelewa?
Itani drag vitu mingi sana.
Mbona unachelewa? And you know, lazima kuna systems. Hawezi cancel tu hivi hivi. You know, there are processes to be followed. So, my friend, you've signed in for this.
So that's what you're taking advantage of it.
Be ready for it.